Wakati nyinyi mnawasifia watu wenu, mnawasifia watu ambao wamewapendezesha, mimi nina kila sababu za kuendelea kumsifia designer wangu huyo hapa, anaitwa Nzengula, moja kati ya washonaji wazuri sana ambao wamejikita katika sekta hii kwa muda mrefu. Nzengula, mambo vipi?
Bora heri wafia.
Uko vizuri kabisa?
Kabisa.
Unajisikiaje kuwepo hapa?
Fresh kabisa basi.
Naona nusu yako umeibeba.
Ndio maana yake.
Mama, mambo vipi?
Safi hali.
Uko vizuri?
Niko poa.
Umeongozana na mzee jioni ya leo, hii inaashiria nini?
Upendo.
Upendo. Baba, hii inaashiria nini?
Kwa kweli kuwajibika pia upendo.
Okay.
Maana upasi kukwepa kwepa kama mzazi.
Sawa sawa.
Naam.
Hongera kwa kazi ambayo umekuwa umeifanya. Kazi yako ya ushonaji inaakisi vipi katika kampeni hii ya Big Daddy ukiwa huu ni msimu wa tatu?
Ni sehemu ya familia ya Big Daddy. Kwa maana hiyo kuna vitu vingi najifunza, kuna vitu vingi navipata pia.
Yeah. Okay.
Na pia nafanya mawasiliano na wadau kibao kupitia Big Daddy. Kwa hiyo tengeneza ile Big Daddy kweli kweli kwamba anakuwa baba kweli.
Sawa sawa.
Naam, naam.
Mama, jambo la baba ni jambo la familia kweli?
Ni kweli.
Mnashikamana vizuri?
Tunashikamana vizuri, hamna shida.
Unawaambia nini wakina mama wenzako ambao wanawaacha wababa wapweke?
Naomba waendelee kushirikiana na waume zao.
Basi mimi niwashukuru.
Kila la heri.
Ndeni mkale live band.
Haya, asante.
Picha.